He answered me then and said, Measure thou the time diligently in itself, and when thou seest part of the signs past which I have told thee before, then shalt thou understand that it is the very same time wherein the Highest will begin to visit the world which he made. Therefore, when there shall be seen earthquakes and uproars of the people in the world, then shalt thou well understand that the Most High spake on those things from the days that were before thee, even from the beginning. For like as all that is made in the world hath beginning and an end, and the end is manifest. Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bashem Yawashai Bashem Laka Kadash. Yahawa ni jina la Mungu kwa Kiebrania ambao nyinyi bila kujua mmekuwa mkimuita kwa majina mbalimbali, lakini jina lake anaitwa Yahawa, sio Yawe, sio Yehova, sio Jehova, sio God wala majina mengine. Jina lake anaitwa Yahawa. Bashem ni kwa jina la Yahawashai, ni jina la mwanaye wa pekee mnayemwita Yesu bila kujua jina lake anaitwa Yahawashai. Bashem ni kwa jina la Ruach Kadash, ni Roho Mtakatifu kwa lugha ya Kiebrania, lugha takatifu inayoitwa Lashawan Kadash, the whole tongue. Heshima maradufu ni kwa wazee wote na mitume wa GMS ambao wamenifundisha ukweli huu. Salamu na amani ni kwenu kaka zangu na ndugu zangu wa GMS ambao mnapambana kona zote nne za dunia kufikisha ukweli huu ili kuijenga Yerusalemu kama ilivyokuwa hapo awali. Somo la leo litakuja na kichwa cha habari kinachosema kwamba tuliwaambia Marekani inakwenda kudondoka, na hii inadhihirisha kwamba sisi ni manabii wa kweli wa The Most High, manabii wa kweli wa Yahawa wa Yahawashai, kwamba sisi ndio tuliofunuliwa habari hii yote au nabii wote wa nyakati hizi. Na kila siku tulikuwa tukisema kwamba Amerika the Babylon au Misri au Sodoma ya kiroho inakwenda kudondoka. Na sasa kila kitu kimeanza kuwa dhahiri kwamba Marekani sasa inafikia mwisho, kwamba sasa hivi hata mtu mwingine tu wa kawaida and even atasema average citizen of America akiangalia jinsi mambo yanavyoenda na matukio yanayotokea sasa hivi pale Marekani kwamba imeshaanguka, sio kwamba inaanguka, imekwisha kuanguka. Sema sasa hivi kilichopo ni kwamba kila kitu kiko dhahiri, kwamba hata mtu wa kawaida anaweza akaona kwamba America is not that America. Marekani sio ile Marekani ambayo tulikuwa tunaijua, sio ile Marekani ambayo ilikuwa ikiongea kitu dunia nzima inashtuka, sio ile Marekani ambayo alikuwa anaweza kuwekea nchi yoyote vikwazo vya kiuchumi na kweli nchi hiyo ikaanguka. Sio ile Marekani ambayo ilikuwa ikiweza kwenda sehemu yoyote na kwenda kuipiga na hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kuisema. Sio ile Marekani ya kwenye Ufunuo wa Yohana 13 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa 7 hadi wa 9 pale, ambayo kila mtu alikuwa akiitetemekea.
Labda tuone hiyo Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana 13. Sema tanza mstari wa kwanza. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, ambao hiyo na juu ya pembe zake ana viremba 10 na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Hiyo ilikuwa inazungumzia NATO and EU, huyo mnyama mwenye pembe 10 na vichwa 7, NATO and EU. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kichwa chake kama kichwa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi kwa uwezo wake, kwa uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha kichwa chake cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Yote ikamstajabia mnyama yule. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudu yule mnyama akisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Nani alikuwa anaweza kufanya vita na Marekani? Kwa sababu Marekani, ukizungumzia NATO and EU, ilikuwa Marekani ndo alikuwa kama ni mtu ambaye ameshika, alikuwa anaweza kuitumia NATO and EU vile anavyotaka yeye na asiseme chochote. Na nani aliyempa mamlaka? Nasema lile joka la zamani, Rumi ya zamani, ambao baadaye ikaja kuwa kama Marekani. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba Marekani ni reincarnation ya Rumi. Kwa hiyo unaposema joka akampa uwezo, ni kama joka Marekani akapata nguvu kama ambazo alikuwa nazo Rumi enzi hizo, ancient Rumi. Nikasema naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kichwa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake nao wakao mbinguni. Tena akapewa vita na akafanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo wa juu ya kila kabila na jamaa na mataifa, na wote wakao juu ya nchi wakamsujudu kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima wa mwanakondoo aliyechinjwa tangu kwenda kwa msingi. Kwa hiyo ndio hivyo, hiyo ndio Marekani ambayo ilikuwa ina nguvu, ilikuwa inaiongoza hii dunia, kila mtu alikuwa anaistaajabu. Hakuna mtu ambaye angeweza kufanya na vita, lakini sasa hivi kila mtu anaona kwamba anaweza kumudu. Hata North Korea kanchi tu ambako akaeleweki, lakini leo hii anaweza kumdindishia Marekani. Kwa hiyo Marekani imepoteza nguvu. Kwa hiyo imeanza kupoteza nguvu tangu miaka ya 1970. Lakini sasa hivi ndio mambo yameanza kuwa dhahiri. Hapa kwa mfano kama sasa hivi kuna swala ambalo tunalisubiri ambalo limetangazwa au linaweza likatokea mwezi wa kwanza, tarehe 1 mwezi wa 10 2023, kuna kitu kinachoitwa government shutdown, ambapo serikali inasitisha baadhi ya huduma ili kupunguza, nasemaje, wana cut supply baadhi ya vitu ambavyo wanasema sio vya lazima, sio essential, wana cut off. Lakini hapo hapo unaambiwa bado miji ya Marekani sasa hivi iko overwhelmed. Kwa hiyo ndo maana kwenye kitu tulicho tumesoma hapo kwenye kitabu cha Second Ezra, Second Ezra 9 and 1 inasema, "He answered me then and said, Measure thou the time diligently in itself, and when thou seest part of the signs past which I have told thee before." Nasema pima, upime muda, na utakapoona yale mambo ambayo yalikuwa yakizungumziwa na manabii au mambo ambayo Mungu alizungumza na manabii tangu kipindi hicho yameanza kutokea, unajua kabisa sasa hapo ni mwisho umekaribia. Kwa hiyo unapimaje muda? Kwa kuangalia matukio, magonjwa. Sasa hivi magonjwa yanatokea sio Marekani tu, dunia Dunia nzima. Mara corona, mara si unasikia monkeypox, si ugonjwa gani, si migonjwa milipuko. Lakini majanga ya njaa, majanga ya matetemeko, juzi tu Morocco na Libya. Sasa hivi huku Tanzania na nchi zingine kumekuwa na shida ya nishati dunia nzima. Na juzi tu hapa Russia na Saudi Arabia wamekubaliana kupunguza kiwango cha uzalishaji wa mafuta. Hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha kwamba kutakuwa na mfumuko wa bei. Kwa hiyo vitu vitapanda bei, watu hawata afford maisha ya kawaida ambavyo walikuwa wanaishi zamani. Hiyo yote inaonyesha kwamba we are at the time, mwisho wa dunia umekaribia. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya sasa hivi, unatakiwa utubu, kwa sababu kila kitu kiko dhahiri, kila kitu kiko manifest. Inaendelea anasema, then shall thou understand and that it is the very same time wherein the highest will begin to visit the world which he made. Ukiona hivyo unaona kabisa ni Yahawa Bahashem Yahawashi ataitembelea dunia kupitia nani? Kupitia Yahawashi. Na huo ndio utakaokuwa mwisho wa dunia. Therefore when there shall be seen earthquakes and uproars of people in the world, then shall thou well understand that the Most High spake of those things from the days that were before thee, even from the beginning. For like as all that is made in the world, the world has beginning and an end, and the end is manifest. The end iko manifested. The end is manifesting, inajidhihirisha sasa hivi. Inajidhihirisha sasa hivi. Japo watu wengi wamekuwa wako usingizini kwa sababu mwisho wa dunia utakuja kama mwivi hivi hivi tu, ukiwa umesinzia hauelewi kinachotokea, lakini mwisho wa dunia utakuja kama mwivi. Tusome kitabu cha pili cha Wakolosai, Thesalonike na cha Thesalonike wa kwanza na 5 inasema, lakini ndugu yangu, habari za nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu ujapo kwa ghafla, kama vile utungu mjaavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Unaposema kwamba mbona haya mambo kama yalishatokeaga katika zamani, hayo mnazungumza sijui kuanguka, kwani nchi ngapi zimeanguka? Ilikuwepo Britain, ilikuwepo, mbona zilianguka na mwisho wa dunia ukuja? Mbona kila kitu kiko shwari? Hapo ndipo mwisho wa dunia unapokuja. Kwa hiyo tunachokwambia ni kwamba you have to repent, unatakiwa utubu toka huko makanisani ambako huko ni kuna uangamivu na uharibifu. Wasiabudu miungu mingine. Unatakiwa ujijue wewe ni mwana wa Israeli. Ufuate njia ya zamani ambao baba zetu na babu zetu waliifuata. Ujitahidi kutunza sheria, acha kula kitu moto, acha kufanya uzinzi, acha kutembea na mke wa mtu, usiibe, na sheria nyingi nyingi ambazo tunatakiwa tujitahidi kuzitunza kwa kadri ya uwezo wetu, na kumuomba Mungu na kutubu, na kuomba huruma ya Mungu ili atuweze kutusamehe, kwa sababu mwisho wa dunia umekaribia. So with that, I will say shalom next, until on the next one.